Sawa, mtaja Amini, tutakuja kuzungumza baadaye story nyingi kuhusiana na Amini. Lakini sasa hivi naomba uniambie kwanza. Mumeo amekubali kwamba wewe na yeye mmeachana, na miongoni moja ya sababu kubwa ambayo aliitaja ni kwamba ubize mwingi. Nataka kufahamu ni kweli Linah ulishindwa kuvumilia situation ya mumeo kusema anafanya kazi yuko busy hana time?
Hiyo amesema labda yeye ndo aliona hivyo, lakini on my side hicho sio kilichofanya mimi na yeye tuachane. Ni issue nyingine kabisa ambayo siwezi kusema hapa. Yaani ni personal sana, tu personal, so siwezi kumuelezea kila mtu.
Okay.
Yeah, lakini labda yeye aliona ni hivyo, ila on my side sio hivyo.
So au labda kama kutumia roho ya kiume tu kusema kutaka kuficha yale ya pengine ambayo alikuwa anaendelea behind the
Yes, nafikiri which ni kitu kizuri pia.
scenes. Na muda gani tangia mwachane?
Tuna muda mrefu, tuna miezi kama, kwa sababu sisi tuliachana muda sana. Sema watu wengi walikuwa hawajajua.
Okay.
Lakini nikipiga mahesabu yangu tuna muda mrefu, tuna kama miezi 8 hivi nafika.
Oh.
Yes.
Sawa, na ndio maana kwa sababu nikiingia kwenye page yako sasa hivi mara ya mwisho kumpost, yani sioni post yake ambayo ulishare.
Yeah.
The ghost haonekani kwenye page ya Linah, kafutika kabisa.
Yupo mbona bado?
No, yani yeah.
Sema tu nina posti nyingi sana zimekuja juu, kwa hiyo zile za chini hazionekani.
Okay. Sawa, na labda pengine mtoto sasa hivi kwa sababu tunaamini mna mtoto ni watu wawili, wote wawili mna mtoto. Plani za malezi ya mtoto zikoje mbali na nyewe kwamba mmetengana sasa hivi?
Ziko poa, tunalea mtoto vizuri, nashukuru Mungu mwanangu yuko happy, ana afya, anamfahamu babake, anamfahamu mamake. Unajua ni mtoto mdogo hawezi kujua kinachoendelea, lakini so far kila mtu ana play part yake. It's fine. Yeah.
Okay. Wanawake wanasemekana kwamba wanaume sisi waongo sana. Labda hiyo ume experience kiasi gani katika maisha yako ya mapenzi?
Uongo naweza nikasema ni kitu cha kawaida katika mapenzi, sio kwa wanaume tu, hata sisi wanawake. Lakini kwa sababu wanawake tumepewa uvumilivu na wanaume hawajapewa uvumilivu, so ndio maana inaonekana kwamba ni wanaume tu, ila asilimia kubwa ni wanaume. Kwa hiyo mi kwangu siwezi nikachukua kama ni big issue, kwa sababu ishakuwa ni kitu cha kawaida. Yani hata kama nimeachana, natoa mfano, hata kama nimeachana na Baba T kwa sababu ya uongo, na nyuma nilikuwa nao na nilikuwa nao na nilikuwa nao. Umenielewa? Kwa hiyo inaenda unazoea, unaona ni kitu cha kawaida. Nitakuwa naye huyu as long as yuko pale ananipenda, tunapendana, it's okay, kwa sababu tamaa zipo na kudanganyana kupo. Kwa hiyo nikishajiwekea tu kwenye akili yangu kwamba yani mwanaume ameumbiwa tamaa, kwa sababu mimi mwenyewe ninaweza nikaa nilikuwa kwenye mahusiano yangu na ninafuatwa na kutongozwa na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yake, na ukiangalia kwa picha ya nje kila mtu anajua kwamba huyu mtu anampenda mwanamke wake na nini, lakini naona yule mtu bado ananifuata mimi, unajua. So kwani mimi ni nani mtu wangu mimi asiwezi kuwa kama yule, unajua? So yani ni kitu cha kawaida sana.
Sawa. Wanasema ni ngumu sana kwa watu ambao tayari mshapata mtoto kuachana kirahisi rahisi, na unaweza mkaachana mkapumzishana tu, lakini mwisho siku mkarudiana tena. Kwa kweli likoje?
Sidhani kama ni kweli, kwa sababu tusha experience kupitia watu ambao wana watoto na wana watoto na waliachana. Sembuse sisi tu ni mtoto mmoja. Wapo watu wamezaa watoto mpaka watano wangapi na wameachana, na mtu yuko happy na familia yake nyingine. So kwa siku hizi naona imeshakuwa ni kawaida. Mimi sidhani kama inawezekana, kwa sababu labda kilichoongezeka ni yule mtoto tu, lakini haina tofauti na mtu ambaye ulikuwa na mahusiano naye bila mtoto. Kwa sababu sababu zinazofanya muachane sio mtoto, ni vitu vingine ambavyo hata mngekuwa na mtu ambaye hamjawahi kupata mtoto mngeachana, ni vitu vile vile tu.
Kwa maana ya kwamba kwa sababu unasema mkizaa kuna bondi mnakuwa mmetengeneza, unajua zile tayari mna damu tayari ambayo yeah.
Ya bondi ipo, lakini yani sidhani kama it's a big issue.
Okay.
Mwanzo mwanzo of course lazima iwe ngumu, kwa sababu mtoto anakuwa mdogo, na kinachoumiza zaidi unawaza ile mtoto wangu anakuwa then naoni, yani zile baba huyu mama huyu, unajua kwa pamoja. Yeah, hivyo ndio vitu sasa mtu anaweza vikafanya kwa fikiria sana ukaumia, lakini ukaona anyways acha tu yapite, kwa sababu mtoto pia naye anakuwa anakuja kuwa mkubwa, utamuelezea ataelewa. Kikubwa tu usitengeneze chuki.
Okay.
Yes, unamuelezea tu situation which is ambao hata yeye atakuwa anaweza akaja kukutana nayo vile vile. Kwa hiyo ni kitu yeah.
Sawa. Nikimwangalia Linah sasa hivi ambaye namuona social media na Linah ambaye pengine nakutana naye sasa hivi, Linah ambaye kidogo furaha imeongezeka before ulivyokuwa kwenye mahusiano. Pengine kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakufunga sasa hivi unaona uko free.
Hapana, ni kwamba sio kwamba kwa sababu nilikuwa kwenye mahusiano nilikuwa siko happy. Hapana, Basi tu yani imetokea. Siwezi kuelezea kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Bado nampenda The Ghost.
Hilo swali ni gumu, unajua. Unajua hizo ni too personal.
No, it's just a normal thing.
Yani no comment.
Eh?
No comment.
Una mpango kumrudia?
No comment.
Okay, sawa. Sasa hivi mmepata mtoto na mtoto ambaye of course mimi napenda, mnamta Paris, eh?
Yeah, Trace Paris.
Paris. Jina alitoa nani kwanza?
Yes. Jina alitoa baba mkwe wangu, yani baba yake na babu yake.
Oh. Okay.
Yes, before hajafariki. Yeah, na alitoa hilo jina bado hata Trace akiwa tumboni. Nakumbuka mimba yangu ilikuwa na miezi 6.
Okay.
Akasema mimi nitapenda mtoto wangu, Amini mjukuu wangu aitwe hivi. Kwa sababu yeye ndo alikuwa tayari anajua kwamba nimebeba mtoto wa jinsia gani kabla sijamwambia baba mtu.
Oh.
Yes, kwa hiyo yeah.
Sasa kwa ina maana baba mkwe ndo alikuwa mtu wa kwanza kufahamu jinsia ya mtoto kabla baba mtu.
Yes.
Which means mko so connected na baba mkwe. Baba mkwe kwanza kapokeaje swala la nyinyi kutengana?
Kabisa, yani alikuwa mshikaji wangu sana. No, baba mkwe wangu mimi alishafariki.
Ah.
Yeah. Hana muda mrefu, yeah, lakini yes.
Ah, tangia fariki.
Na amefariki kabla sijajifungua.
Ah, pole sana. Okay.
Yes.
Pole sana. Okay, safi. Sasa hivi Linah tunamuona, pengine wanasema ndoa kuna time nakumbuka ulienda break kipindi kile mimba mimba na nini ukapumzika sana na nini. Tutegemee kumuona Linah akirudi kwa nguvu ile ya zamani sasa hivi, like ngoma back to back, ukiacha sasa Koleza na nyimbo nyingine ambayo umetoa hivi karibuni ambayo unasema ina miezi mitatu.
Yeah.
Tuliza Boli.
Mtegemee kwanza vitu vingi sana vya tofauti. Kuna projects nyingi sana zinakuja ambazo nimezifanya. So yeah, mtegemee vitu vingi tu. Siwezi kuongea hapa nitamaliza. Yani watu tayari watakuwa wanajua, kumbe kuna kitu fulani kinafuata, unajua eh? Yeah. Na projects nyingi tu zinakuja, collab collab nini, za ndani za nje. Yeah, vitu vingi vingi vya tofauti. Yeah.
Ukisikiliza ule wimbo wako wa Tusigombane Kiso Message, waga unakumbuka nini?
Yeah. Nakumbuka ile situation ambayo tulikuwa studio kipindi kile na kina na Barnaba wakati tunafanya hiyo kazi. Yeah, the way tulivyokuwa tunataniana, tunazinguana, kwa sababu actually verse ya pili na idea nzima ya wimbo ni, I mean, marehemu Ruge ndo alikuwa ameiandika.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, nakumbuka yani vitu kama zile moments tu za pale tulivyokuwa tunataniana nini, ile wimbo tumeuimba ni alikuwa anatuhadithia zile stories na nini, hizo situations zinavyotokeaga. Yeah, ndo sana sana ndo vitu ambavyo nakumbuka.
Okay. Pengo la Ruge linaathiri nini sasa kwenye career ya Linah?
Lina athari kubwa sana kwa sababu alikuwa na msaada mwingi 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 sana. Naweza nikasema asilimia kadhaa za maisha yangu kwa ujumla yalikuwa kwenye mikono yake. Kwa hiyo yeah, lakini mwisho wa siku inabidi tu accept na uendelee mbele.
Okay.
Yeah.
Safi. Bwana, naendelea kupiga mastori na Linah, nafahamu inaitwa Chris Favors, lakini before tujaendelea kupiga mastori naomba nikupe habari kutoka Mini Focus. Hizi ni saa kali na za kijanja kabisa. Waterproof, hii saa haingizi maji, unaelewa eh? Lakini mbali na kuto kuingiza maji, hii saa sifa yake kwamba inakuja na warranty ya mwaka mzima na haiharibiki kuchunika chunika kirahisi rahisi. Nadhani unaweza ukaiona mwenyewe. Na kuzipata hizi ni rahisi sana. Wa check sasa hivi RK Watch Works, hawa ni wasambazaji ambao wanasambaza hapa Tanzania lakini vile vile na East Africa. So make sure unawacheki watu hawa kwa shilingi 100,000 tunaweza kumiliki saa kama hii. Zipo saa za aina nyingi. Saa ya Linah hapa nadhani naye itabidi tumshauri akachukue. Sababu Linah na mkono inabidi uvae saa nzito kidogo.
Sorry, yeah. Yeah, kwa kweli inabidi. Yeah.
Sawa, so make sure unawacheki RK Watch wakupe saa yako amazing. Kwa kina dada special.
Hatari.
Nadhani unapenda vitu fulani pinki pinki, si ndo rangi zenu bwana?
Yes, pinky pinky nini, yani ma crazy color kama haya.
Kama uliovaa. Safi, so zote hizo zinapatikana. So make sure kwamba unawacheki hao jamaa Instagram kwa page yao hiyo ambayo ni RK Watch Works, lakini vile vile Facebook wanatumia RK Watch. So Linah,
Yep.
nakuona una tattoo kwenye mwili wako.
Yes.
Kuna ushai kuchora tattoo labda kwa umchora tattoo ya mpenzi wako kwenye mwili wako?
Sijawahi.
Kwa nini? Wakati umeona watu wengine mapenzi mazito nini wanachora wanaweka kama tattoo.
Unajua ni mapenzi tu ya kwako. Kuchora tattoo sio kwamba ndo unampenda mtu. Hapana.
Unaweza ukachora tattoo na usio unampenda vile vile. Kwa hiyo haimaanishi kwamba nikichora tattoo au fulani anachora tattoo ni kwamba anampenda sana, hapana. Kwa hiyo hivyo yani mimi sikupenda tu, sikujisikia tu, kwa sababu ile ni feeling unaipata, ngoja nikachore hiki, ngoja nikachore hivi hivyo yani.
Okay. Okay. Sasa hivi wewe naamini design kama mna maisha fulani ambayo mimi napenda, ninafurahi ninachokiona, unajua. Nikiingia kwenye page ya Amini imependeza sana. Kuna maua, wanasema maua, tunaita maua makeki za taifa. Na hiyo keki mwenyewe Linah ametawala sana kwenye page ya Amini. Nini kinaendelea? Mmerudiana wewe na Amini?
Mimi naamini marafiki. Hivyo yani. Ni marafiki wa karibu, yeah.
Marafiki. Sawa. Kwenye birthday yako Amini alikuishi na akaweka pale Dela Queen. Ukaenda kuweka comment Dela King. Watu wakateremka na ile pale wakatembea nao sana kwa sababu pengine sasa mahaba yamesharejea upya.
Amna, kama kuna chochote mtapata kujua soon, lakini kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unahisi labda watu walikuwa, maana naamini Kaponi walikuwa wanaipenda sana.
Okay, tunashukuru.
Na mashabiki zenu nadhani wanatamani sana kapo yenu irudi. Hamuoni kama kuna haja ya kuwatimizia?
Waendelee kufanya maombi kabisa, waendelee kufanya maombi.
Okay.
Yeah.
So pengine kulikuwa kuna possibility yenye kutokea.
Yeah, inawezekana, inawezekana.
Okay. Sawa, ikitokea labda in case nasema Amini anataka mtoto na Linah, itakuwa ni inawezekana?
Hayo ni mambo yetu sasa mimi na yeye.
Okay.
Yeah.
Oh, yeah. Sawa.
Endapo tutakuwa kama ni hivyo kweli, kwa hiyo hicho tutapata kuwajulisha kama ikitokea.
Sawa, of course itakuwa ina make sense kwa sababu star star tukizaa tunazalisha superstar.
Inshallah.
Yeah. Bana, Linah, cha mwisho labda na kitu kikubwa sasa hivi. Amini ametoa wimbo wake na nimeona kuna clip mwenyewe alikuwa na wimbo wake akauposti kwenye Instagram yake na nini.
Yeah.
Muziki wa Amini pengine tutegemee kuona mkirejea kufanya kazi pamoja.
Yaani mtegemee vitu vingi sana vya mimi na yeye kwa sababu tuna projects zetu, tuna album yetu ya pamoja ya mimi na yeye.
Oh.
Yes, kwa hiyo kuna vitu vingine ni surprise kidogo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo watu na mashabiki kwa ujumla wakae tu mkao wa kula. Kama hivyo umeona Amini amerudi na yeye amejitahidi, yeye amerudi vizuri na ngoma yake Nisaulishe inafanya vizuri. Yes, kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kazi tu, kazi kazi kazi. Kwa hiyo tegemee vitu vingi vya tofauti kabisa, lakini kikubwa kabisa ni album ya mimi na yeye.
Okay. Okay.
Yeah.
I say hicho kitu kikubwa sana. So guys, get ready. Na nimeona Amini ameshare kuna post yuko na kina Beka, Barnaba, bonge moja, unajua ile combination yao amazing sana.
Yes, yeah. Kabisa. Gemini walikuwa wanaitwa.
Yeah.
Yeah.
Safi. Kitu kizuri sana. Kinacho ni surprise ni kwamba nyinyi watu wawili design kama kuna vitu mnaendana. Kwa sababu gani? Ndoa yako imepata matatizo, Amini naye kaingia kwenye matatizo. You guys, najiuliza au pengine nini kinaendelea kati yenu? Like pengine mnahisi hamuhisi kama nyinyi wawili kuna vitu pengine mnafanana. Waga uhisi kitu kama hicho?
Sijui, inawezekana. Nikisema nahisi naweza nikakosea au nikapatia, lakini asilimia kubwa nikakosea kwa sababu watu wanaweza wakahisi labda tumefurahia au mimi nimefurahia yeye kuwa tofauti na mwenzie na yeye kafurahia mimi kuwa tofauti na mwenzangu. Kwa hiyo siwezi kuifurahia sana kuona kwamba kumbe amenani na mimi basi kuna kitu unajua. No, siwezi kusema hivyo, lakini sijui yani kwa nini imetokea situation kama hiyo.
Na mkiwa kwenye matatizo kama hivyo waga mnapata time ya kushare na kushauriana.
Toka kipindi huko kwenye mahusiano yake na mimi kwenye mahusiano yangu tulikuwa tunawasiliana, na hata mimi mwenzangu alikuwa anajua kwamba nawasiliana naye, lakini na mahusiano yetu yalikuwa ya kawaida kiasi kwamba mpaka yani alijiaminisha kabisa kwamba hamna kitu na wala hakitakuja kutokea kitu between mimi na Amini. Kwa hiyo yani tulikuja tukawa watu wa kawaida.
Okay.
Yes, kwa hiyo tulikuwa tunashauriana of course zile normal ambazo hata kipindi tuko THT kama kawaida naweza nikamshauri Barnaba hivi, Barnaba akapitia baba misukosuko kwenye mahusiano yake, Linah mwanangu, kuna moja mbili tatu, yani kinanichanganya unajua.
Okay. Yeah.
Yes, kwa mimi nikamshauri vile ninavyojua mimi au vile ambavyo nina experience ndogo ya na fulani na fulani hivi, kwa sababu apart from sisi kuonekana tuko karibu sana kwenye mitandao, lakini tupo karibu sana huku nyuma ya pazia, tunawasiliana, tunapeana deals tofauti, tunashirikiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo Tulikuwa tunashauriana na bado tunaendelea kushauriana.
Okay.
Yeah.
By the way, nyinyi ni watoto wa familia moja, familia ya TH.
Yes.
Bwana, nilikuwa napiga mastori na Linah. Unataka kufahamu nini kuhusu Linah? Share hapo kwenye comments and then Linah atapita na comments zenu, atakuwa anaajibia huko kwenye mitandao yake ya kijamii, Instagram. Of course Insta ya Linah imependeza sana sasa hivi. Mimi napenda na enjoy sana nikiingia kwenye Instagram yako.
Inawakawaka.
Na picha zako zile amazing, maana sasa hivi I say mashallah. Okay.
Asante.
Sawa, watu wanasema pengine Linah umeboost shape na nini? Wewe unazichukuliaje?
Amna mtu ambaye hajui kama mimi nina shape. Kwa hiyo sipatagi shida. Yaani hao wanaosema ni wale wachache labda ambao hawajui, labda watu wamekurupuka huko. Lakini hata live si unaona kama hips ninalo, mguu ninao tu nimeuficha hivyo.
Wacha. Wacha.
So ni yani hivyo ndio hivyo nilivyoumbwa, namshukuru Mungu.
Mashallah. Yeah.
Kwa hiyo,
Bwana, hongera sana. You guys, see you next time.
thank you.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Linah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.